لله الذي ولي الإنعام، إليه عظم لا يشبه الأنام، الخلق ينامون وهو لا ينام، وهم محتاجون إليه على الدوام. وأصلي وأسلم على شفيع في جميع الأنام، الذي بين لأمته الحلال والحرام، وهدى أمته إلى سبيل السلام. يقول المولى جل وعلا في كتابه الكريم: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وقال رسوله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. وبعد، Ndugu Waislamu nyote mliohudhuria katika msikiti huu, tena katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa, siku ambayo ni Eid kwa Waislamu, siku ambayo ndiyo bwana wa masiku ya wiki. Mtume anatuambia sayyidul ayami yaumul jumaa, bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Mtume akasema fihi khuliqa Adam, ndani ya siku hii ndiyo ameumbwa baba yetu Adam. Kwa hiyo asili ya mwanadamu mara ya kwanza kuumbwa, kufinyangwa ni siku hii ya Ijumaa. Akaendelea Mtume kusema wafihi udkhila aljanna, na ndani ya siku hii ya Ijumaa ndiyo aliingizwa peponi. Wafihi ukhrija minha, na ndani ya siku hii ya Ijumaa ndiyo alitolewa baba yetu Adam peponi. Wala taqumu saa, na wala hakitosimama kiyama illa fi yawm aljumaa, isipokuwa katika siku hii ya Ijumaa. Kwa hiyo Waislamu, siku hii ni lazima tuiadhimishe, siku hii ni lazima tuiheshimu sana, kwa sababu kiyama kitasimama katika siku ya Ijumaa, lakini hatujui ni Ijumaa gani. Kwa hiyo siku hii ni lazima tuinyenyekee na kuiheshimu sana. Kwa hiyo tumekusanyika katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa. Tena tunatakiwa tumshukuru Allah kwa kutufikisha katika siku hii tukiwa wazima wa afya, hatuna illa ya aina yoyote, hatuna kasoro ya aina yoyote, kwani sisi ni wachache katika wengi waliotamani kufika wakiwa katika siha na afya kama hii tuliyokuwa nayo sisi, lakini hawakupata bahati hiyo. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo itazungumzia utamu au ladha ya imani. Waislamu, kitendo cha wewe kuwa muumini kuna raha. Kitendo cha mtu kuwa na imani si karaha wala mateso, bali kitendo cha mtu kuwa na imani, kuwa mu'min, basi jambo hilo ni ladha. Yani almu'min yataladhadh biimanihi, muumini anapata ladha anastareheka kwa kule kuwa na ile imani. Sasa ukijiona wewe haupati ladha kwa kuwa na imani, basi wewe imani yako bado haijawa strong. Kwa hiyo muumini wa kweli anayemwamini Allah basi anastareheka kwa kuwa na ile imani. Kwa hiyo sasa na sisi ili tustareheke, tupate ladha kwa kuwa na imani, tufanye nini ili tuwe hivi? Basi yushidna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hili anatuongoza Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatuongoza mambo gani ambayo tuyafanye ili tustareheke na imani zetu, ili tusione kuwa na imani ni karaha. Mtume anatuambia katika hadithi ambayo imekuja katika riwaya mbalimbali. Miongoni mwa riwaya Mtume anasema thalathun man kunna fihi, watu wa aina tatu, watu wa aina tatu au sifa hizi tatu mwenye kuwa nazo, man kunna fihi, mwenye kuwa nazo, basi wajada halawata al-iman, basi mtu huyu atakuwa atapata ile ladha ya imani, atapata ule utamu wa imani, hataona kitendo cha kuwa mu'min, hataona kwake kuwa ni adhabu, bali atastareheka kwa ile imani yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza Mtume akasema an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwanza mtu amfanye Allah na mtume wake ndio wanaopendeza zaidi kwake kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mwingine, lakini mapenzi haya yasiwe kwa sababu ya kitu chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwishoni Mtume akasema wa an yakraha an yauda fil kufur, na mtu achukie kurudi katika kufuru kama anavyochukia kutupwa katika moto. Na katika riwaya ya Anas anasema wa an yakraha an yauda fil kufur ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrah an yauda, kama yakrah an yuqdham fi an-nar. Mtu achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa kunako huo ukafiri kama anavyochukia kutupwa motoni. Ndugu Waislamu, haya ndiyo mambo matatu ambayo mtu akiwa nayo basi hataona ile imani yake ni tabu, hataona uzito katika uumini, katika kuwa kwake muumini. Jambo la kwanza kama tulivyosema, kwanza kabisa mtu ni lazima ampende Allah na mtume wake kuliko kitu kingine chochote. Yani Allah na mtume wao wanapendeza zaidi kwake kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Lakini Waislamu tunaona zile imani zetu tulizonazo tunaziona kuwa ni adhabu kwa sababu hatuna jambo hili. Wangapi tunaona wanawapenda watoto wao kuliko Allah na mtume wake? Ni wangapi wanawapenda wake zao au waume zao kuliko wanavyompenda Allah na mtume wake? Mpaka inafikia hatua kuna watu alikuwa ni muumini mzuri, anafanya ibada vizuri, katika taa vizuri, lakini baada ya kuoa au kuolewa basi anajikuta anatoka katika reli. Kwa hiyo huu ni mtihani. Kwa hiyo wewe umetanguliza mahabbata, anta tuqaddim mahabbata zawjiyya min mahabbati Allah jalla wa ala, kwamba unatanguliza mapenzi ya ndoa, ya kindoa kuliko mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, mpaka inafikia hatua unatoka katika reli. Kuna watu wanatanguliza mapenzi ya mali kuliko wanavyompenda Allah na mtume wake. Ya kila mmoja na aina ya anachokipenda. Hebu tupige mfano, tuwapigie mfano maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ummat Muhammad, mfano wa kwanza tunajipigia kwa Mtume, baada ya hapo tunaangalia maswahaba zake walikuwaje. Maswahaba mpaka Allah akathibitisha imani zao, hao wao walitanguliza mapenzi ya Allah na mtume wake kuliko mapenzi ya kitu kingine chochote. Kuna hadithi maarufu ambayo tunaitambua wengi wetu, ambayo hadithi hii inazungumzia hijra. Allah, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza Waislamu kuhama kutoka Makka kwenda Madina, baada ya kuwa pametangazwa hijra, basi kuna watu walikuwa wanawake ni waumini, lakini wanaume si muumini. Kuna wanawake ni waumini, wanaume si waumini, au mwanaume ni muumini lakini mwanamke si muumini. Sasa kwa kuwa Mtume ametangaza hijra, kuna watu walikuwa tayari kuachana na wake zao, kama alivyoeleza Mtume sababu ya hadithi hii. Mtume aliposema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'a yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii sababu yake Mtume kuongea haya, kuna mwanamke mmoja yeye alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa mtume alipotangaza hijra, Waislamu kuhama, huyu mwanamke na yeye akasema mimi ninahama pamoja na mtume, lakini mume wake hakuwa radhi na hilo, lakini yeye alikubali kuachana na mumewe, amwache ili amfuate mtume ahame. Tizama mapenzi ya maswahaba hawa. Sasa lakini mwanamume yule kutokana na alikuwa anampenda sana mkewe, hakuwa tayari kumwacha, basi na yeye akaungana katika msafara ule wa kuhama, akahama na yeye. Sasa lakini sisi kwa masikitiko makubwa, si kuhama tu, labda uambie uhame utoke hapo uende pahala fulani alafu utengane na mkeo. Sisi hata kuswali tu tunashindwa kuswali kwa sababu mke wangu hapendi. Tunashindwa kuvaa mavazi ya heshima kwa sababu mke wangu hapendi. Mke wangu anapenda nivae vijitisheti vya kubana bana, aone ile six pack. Kwa hiyo mtu anashindwa kufanya haya kwa ajili ya Allah, lakini anafanya kwa ajili ya kumridhisha mkewe. Kwa tunajikuta wake zetu wanatutoa katika reli. Kina mama, mtu alikuwa anajistiri vizuri, yupo katika stara, lakini kwa kuwa mumewe hapendi, anapenda avae suruali suruali. Kwa hiyo anajikuta anaacha mavazi yale na anaanza kuvaa mavazi kwa kumfuata mumewe. Mwanamama alikuwa na swali swala zote tano, mumewe akuta akimwambia tu una swali swali nini, lakini kwa kuwa anatanguliza mapenzi ya Mapenzi ya ndoa kuliko mapenzi ya Allah na mtume wake, basi anajikuta anatoka katika reli na anayafata mapenzi ya mume. Ndugu Waislamu, kwa maswahaba mapenzi yao kwa mtume au mapenzi yao kwa Allah ni makubwa sana. Tukianza kunukuu matukio hatutayamaliza, lakini katika aya tumalizie aya moja. Mtume anasema, aya moja Allah anasema katika Qur'ani akielezea hawa Muhajirin wal Ansar wakati wanahama, watu wamehama kutoka Makka kwenda Madina, hawana chochote, wameacha kila kitu huko walikotoka. Wamefika pale Madina, wa kwanza kugombaniwa alikuwa ni Mtume. Mtume anaingia Madina, amepanda ngamia. Kila mmoja alikuwa anataka Mtume afikie nyumbani kwake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia, dauha, mwacheni huyu ngamia, fa innaha ma'mura, huyu tayari amekwishaamrishwa, anajua nitakapofikia. Basi fanazala inda Abi Ayyub al-Ansari, Mtume akafikia kwa Abi Ayyub, ndipo hapo ngamia alipotua pale. Na maswahaba kwa maswahaba mapenzi yao yalikuwa makubwa, lakini mapenzi haya si kwa chochote isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah ananukuu katika Qur'ani kwa kusema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao waliandaa makazi na imani. Wale Ansari tayari walikuwa na imani kabla hata ya Muhajirin. Tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, walikuwa wameshaandaa imani zao, wameandaa imani zao na wakawaandalia makazi wale ndugu zao watakaohama kutoka Makka kuja Madina. Min qablihim, hawa Ansar yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohama kuja kwao. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja, wanawapenda ndugu zao Ansar waliohamia kwao, wala hawakuti, hawana katika nafsi zao vifundo vifundo, wala hawana vifundo vifundo kutokana na vile wanavyovitoa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, na wanatanguliza, yani yuqaddimuna hawaija ghairihim min hawaijihim. Hawa Ansar walikuwa wanatanguliza shida za ndugu zao Muhajirin kuliko hata shida zao. Hapa ndipo ilipofikia hatua mtu ana mashamba mawili, anamkatia ndugu yake, chukua kipande hiki na wewe utafute riziki humu. Mtu wengine wanawapa mitaji ndugu zao Muhajirin, ili na wao wapate chochote cha kuanzia maisha. Haya ni mapenzi yaliyokuwa kati ya maswahaba na Mtume. Kwa hiyo hawa walimpenda Allah na mtume wake kuliko kitu kingine chochote kile. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na kumalizia hotuba yetu ya pili ambayo ikizungumzia utamu wa imani, kwamba imani ni tamu. Mtu akiwa na imani anapata ladha na si adhabu. Tumeangalia jambo la kwanza ambalo mtu akilifanya hilo au akiwa nalo, basi litasababisha mtu huyu aone ile imani yake ni tamu na si adhabu. Jambo la pili, Mtume akaendelea kusema kwamba wa an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mwenzake, lakini mapenzi yale yasiyo kwa chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona mfano kwa maswahaba namna ambavyo walikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inafikia hatua jambo la huyu, yani mtu akiwa na jambo fulani mwingine basi linamuumiza mwingine, au mtu fulani akiwa na furaha basi na mwingine anafurahia kwa furaha ya ndugu yake. Tofauti na sisi sasa hivi, nyoyo zetu zimejaa hasadi, nyoyo zetu zimejaa chuki, nyoyo zetu zimejaa fitna. Au hata kama ukikuta watu wanapendana, basi hawapendani kwa sababu ya Allah na mtume wake. Kuna watu wanapendana kwa sababu wamekutana fil makhmar, wamekutana katika virabu vya pombe, mabaa. Kuna watu wanapendana kwa sababu wamekutana kwenye mabanda mipira. Lakini sisi tuliomo humu ndani Waislamu tunaofanya ibada, wallahi hatupendani. Kwanza tukianza na mashehe zetu hawapendani. Utakuta shekhe huyu anaongea vijembe vya kumjibu shekhe huyu, shekhe huyu kampondea huyu. Sasa mashehe zetu wenyewe kwamba hawapendani, hasa sisi itakuwaje? Tutaanzaje kupendana? Kwa sisi wenyewe tukianza na mashehe zetu, wapendane wao kwa wao. Shekhe fulani asimdhalilishe shekhe fulani, shida ya shekhe fulani ndio shida ya shekhe huyu. Ikifikia hatua wakawa hivi, basi wallahi thumma wallah, imani zetu hatutaona kuwa ni adhabu kwetu, bali imani zetu tutaona ni ladha. Kwa mfano, Waislamu tunao swali msikitini swala tano katika msikiti huu. Kwa mfano Waislamu 200, lakini mkoa wa Tabora, au tuchukulie mfano eneo hili la hapa mjini kati, Tabora katikati, kuna Waislamu labda 2000 au 500, lakini wanaoswali msikitini 200. Lakini sisi wenyewe hawa 200 ambao tupo ndani humo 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 tuna hasadi ndani kati yetu, humo humo tuna chuki ndani yetu, humo humo fitna zimejaa. Sasa hao wengine waliopo nje wataingia vipi msikitini na wao kufanya ibada? Lakini wale walioko nje utakuta wanapendana zaidi. Ukiwakuta mashabiki wa Simba wanavyoshikamana kumshambulia shabiki wa Yanga, wallahi wana mapenzi ya hali ya juu kuliko hata sisi tunaoswali humu ndani safu moja. Au shabiki wa Yanga au wa Man City, shabiki wa Liverpool, wanapendana zaidi kuliko hata sisi ambao tena tuna mwongozo ulionyoka. Tunaswali humu ndani pamoja, tunapeana mikono, wakati mwingine tunapeana mikono kinafiki. Kwa hiyo ndio maana tunaona imani zetu, tunaona kitendo cha kuwa na imani ni kigumu kweli kweli. Kwa sababu gani? Vifua vyetu haviko free, vifua vyetu havipo safi. Kwa hiyo an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, sisi wenyewe humu ndani mtu ampende mwenzake, lakini mapenzi yale yasiwe kwa chochote isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mwishoni Mtume akasema, wa an yakraha an yauda fi al-kufr ba'da an anqadhahu Allah ta'ala minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Na mtu achukie kurudi katika ukafiri, mtu achukie kurudi katika maasi, kama anavyochukia kurudi, kama anavyochukia kutupwa au kuingizwa katika moto. Yani baada ya kuwa Allah alikwisha kuongoza katika njia iliyo sahihi, Amekuongoza katika njia iliyonyooka, wewe ni mtu safi, unafanya ibada kwa asilimia nyingi, basi usiwe tayari kirahisi kutoka katika njia ulionayo na ukarudi katika maasi, kwa sababu mtu ukiwa unataraddad fi baadhi al-ahyan anta tastaqimu bil ibada wa fi baadhi al-ahyan tamilu ila al-ma'siyah. Ukiwa hivyo, baadhi ya wakati unafanya ibada na baadhi ya nyakati unaegemea katika maasi, basi wewe huwezi kuona ladha ya imani. Utaona wakati ambao upo katika maasi unapata ladha, na utaona wakati ambao unajirudi katika imani unaona kama ni mzigo. Lakini ukinyooka straight moja kwa moja katika imani yako, ukathibiti na imani yako, basi hautoona imani yako kuwa ni mzigo, hautoona ugumu katika kufanya ibada za aina mbalimbali. Ndugu Waislamu, baada ya hutuba hii tunatarajia watu wapendane kwa ajili ya Allah, watu watangulize mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawe ndiyo mapenzi yenye thamani na yenye muhimu zaidi kuliko mapenzi ya aina yoyote. Mapenzi ya Allah yawe makubwa kuliko mapenzi ya Simba na Yanga. Mapenzi ya Allah yawe makubwa zaidi kuliko mapenzi ya mkeo na wanao. Mapenzi ya Allah yawe ndio makubwa zaidi kuliko unavyothamini na kuipenda kazi yako, kuliko unavyothamini kitu cha aina yoyote ile. Ukifanya hivi, basi utapata ile ladha ya imani. Uwe tayari kupoteza kitu chenye thamani ya aina yoyote katika maisha yako. Kama tulivyoona kwa maswahaba, wapo waliopoteza mali zao, wapo waliopoteza wapendwa wao, wapo waliopoteza watoto wao kwa sababu ya mapenzi ya Allah na mtume wake. Tukifanya hivi, wallahi thumma wallah, tutajikuta tunaona ile imani tulionayo si mzigo na si adhabu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallallahu an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minat ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min fawdika al-mudrar waj'alna min adh-dhakirina laka fi al-layl wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في زروعنا وثمارنا وفي كل شؤون حياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.